Karibu Tuzo Online.
Tamasha hili linaingia mwaka wa 16.
Shuti basi na
Tamasha la Simba Day linakwenda kufikisha umri wa miaka 16.
shuti wange.
Nafikiri ndio tamasha lenye umri mkubwa zaidi Tanzania, Afrika Mashariki.
Kwani kule hatuwezi kusogea.
Sita shangaa nikisikia Afrika na dunia kwa klabu kufanya tamasha lenye mtindo huu.
Halo.
Hivyo vilabu vingine kama Yanga, Azam na wengineo wanaiga tu mtindo ambao tayari Simba amefanya miaka fulela olela, tena zama zile wakiwa chini ya utawala wa mzee Hassan Dalali, kina Azim Dewji, kipindi kile Friend of Simba ndio walikuwa wanafanya mambo haya, na hichi unachokiona ndicho kinachoashiria kwamba shughuli inakwenda kuanza.
Halo. Njoo chapo Benjamin Mkapa mazoezini chapo sasa hivi chapo. Mazoezini chapo. So
Kibu Dennis anaonekana uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini kicha Kibu Dennis golikipa Kamara pia ameonekana. Twende ukaone kwa ukaribu kile kinachofanyika tukia hapa uwanja Benjamin Mkapa, tupo sana. Shughuli inaendelea hapa, tunamwona kina Kagoma, unaweza kumuona hapo. Wachezaji wa Simba wakiendelea kufanya mazoezi, unaweza kuwaona hapo kina Okejepha Ahoua, unaona bwana Fred Kouablan, unaweza kumuona Mzamiru Yasin Shabalala. Unaona anaambiwa kabisa Hauma Hauma Hauma, anaitwa na Suleiman Matola. Unaweza kumuona Shomari Kapombe, Shefondo Malone, Freddy Kibu Dennis. Huyu ndio Kibu Dennis ambako stori yake ilichukua vyombo vya habari kwa eneo kubwa. Unayemuona hapo, huyo ndo mkandaji ambaye dili yake ya kwenda nchini ugaibuni huko nchini Norway imeshindikana na kujikuta kwamba inamlazimu kurudi kwenye kikosi cha Simba. Kibu Dennis ndio huyo anafanya mazoezi taratibu, ambako kwangu mimi Kibu Dennis kurejea klabu ya Simba kuna faida nyingi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa msimu uliopita, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mechi kubwa, mfano mechi dabi amefunga mechi mbili mfululizo, lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa, lakini kicha hivyo ameshiriki na klabu ya Simba kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita na kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Unaweza kumuona akiwa yuko na Freddy Kouablan. Huyo ni Kibu Dennis ambaye aliteka vichwa vya habari vya magazeti, vichwa vya habari vya mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali akizungumzwa kwa mambo mengi. Unayemuona ni Kibu Dennis. Sasa lile swali kwamba yuko wapi, Kibu Dennis yupo Simba, hayupo popote pale ambako wewe unaweza kusikia. Nini ambacho kimeendelea, na bila shaka masuala ya kiuongozi yamezingatiwa na kujikuta klabu ya Simba imeamua kubaki. Je, amebaki moja kwa moja ama amekuja kukamilisha zile taratibu za yeye kurejea katika nchi ya Norway kwenye klabu ambayo ilikuwa inamhitaji, ama ndo basi tena amerudi kuendeleza ubaya ubwela akiwa na kikosi cha Simba. Lakini ukiacha hivyo, Awesu Awesu Rastafari mwingine ambaye yupo kwenye kikosi cha Simba, ingizo jipya kutoka KMC kwa hapa. Lakini kabla sijakuacha kwenye story hii ya Kibu Dennis, akitoka Mbeya City kuja klabu ya Simba alifunga magoli 8 akiwa na Mbeya City wakati ule na kuwa ni sehemu ya kinara kwenye kikosi cha Mbeya City, hali iliyopelekea kuzigombanisha ama kuzileta klabu mbili kubwa Simba na Yanga kumwania, lakini klabu ya Simba pekee ndo alipata nafasi ya kuwin deal hiyo na kuweza kumleta unyamani. Na msimu wake wa kwanza ulikuwa unapanda shuka nyingi, lakini baada ya urejeo ama ujio wa Robertinho kutoka Vipers nchini Uganda, kocha huyu raia wa Brazili ni kama ndo alitengeneza ama alifufua ndoto ya Kibu Dennis kuwa sawasawa. Lakini kizuri ni kwamba baada ya Robertinho kuondoka bado ameendelea kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, si mara moja wala si mara mbili. Na kwa hiyo baada ya kuondoka Robertinho wakaingia kina Juma Mgunda, Pep Guardiola mwenye afya, lakini pia Suleiman Matola, lakini wote bado waliendelea kumpa nafasi Kibu Dennis, hali iliyopelekea kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi hiki. Lakini unakumbuka alikuja Benchika, lakini naye pia bado aliendelea kumpa nafasi Kibu Dennis kwa kutosha na kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi chake na kujikuta kuwa ni mchezaji ambaye amefunga kwenye dabi ya Kariakoo mfululizo. Mchezaji mwingine aliyefanya hivi kwa haraka haraka kwa kumbukumbu zangu kwenye kikosi cha Simba ni Shiza Kichuya aliye kufunga kwenye dabi mfululizo. Lakini Kibu Dennis amefanya hivyo, lakini pia ule mchezo wa kupoteza goli 5-1 uliopigwa hapa hapa, madhila alianzia tu pale Kibu Dennis alipojikuta na majeraha baada ya kugongana na golikipa wa klabu Yanga Djigui Diarra, na alipotolewa tu Ndo kama mafuriko ya magoli yakaanza kutiririka kwenye kikosi cha Simba. Hivyo Kibu Dennis urejeo wake ni kitu muhimu kwa kocha Fadlu Davids, lakini pia ni muhimu pia kwa karia yake, lakini pia kama angepata dili ya kuendelea kubakia nchini Norway ama huko tunapoambiwa, pia ingekuwa ni muhimu kwake, kwa sababu pia angeboresha maslahi yake kiuchumi, lakini pia ingekuwa tumeongeza jina la mchezaji mwingine mzawa kwenye ardhi ya ugenini, na hicho ni kitu muhimu sana. Kibu D Kibudenga, hadithi yake na simulizi yake ndo hiyo, imeanza na kuendelea kwa msimu huu. Atabaki kwenye kikosi cha klabu ya Simba, kikosi cha kwanza, ama itabidi apiganie namba kwa kina Joshua Mutale, kina Lawi, kina Chasambi na viungo wengine pembeni. Nini kinaendelea? Lakini pia naamini Fadlu Davids, taarifa za urejeo wa Kibu Dennis bila shaka zitakuwa ni taarifa njema, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wako aggressive sana. Hadithi hadithi hadithi, njoo utamkolea. Huyo ndo Kibu D Kibu Dennis. Sura za bashasha, wana furaha, wana amani. Fred Kouablan akiwepo hapa, lakini pia kaka mkubwa, mchezaji mwenye muda mrefu zaidi kwenye kikosi hichi kilichopo sasa ni Shomari Kapombe, ambaye yeye na Shabalala ndio wachezaji wenye umri mrefu zaidi kwenye kikosi hiki. Kwa maana nyingine unaweza kusema hawa ndio mafaza. Joshua Mutale ambaye alivaa sura ya ninja huyu akitua katika uwanja wa Benjamin, uwanja wa Mwalimu Nyerere akitokea nchini Misri. Joshua Mutale ambaye inasemwa na clip yake inatembea, goli lake kwenye mashindano kwenye pre-season ya Simba ndio goli bora zaidi lililofungwa, namna ambavyo alipiga mua ukala nondo ukarudi, wanasema ukachum nondo ukarudi, alafu akaenda akascore. Hiyo ni ishara kwamba ni mchezaji ambaye kwenye lile eneo la pembeni basi Kibu Dennis, Joshua Mutale watakwenda kunogesha zaidi, lakini Chasambi yuko hapo na wengineo wengi. Kwa hiyo ni ishara klabu ya Simba wako tayari kwenye kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu na mashindano ya kimataifa, lakini pia kufanya vizuri. Kilichoipoteza na kugharimu klabu ya Simba msimu uliopita ni sehemu ya ushambuliaji. Simba haikufunga magoli mengi kama ambavyo kwenye utawala wake wa miaka 4 walivyokuwa wanafanya, na hiyo ilidhihirisha kwamba hawalibidi wafanye usajili mkubwa kwenye maeneo hayo ya kushambulia, na si kushangaza kuona wakiingiza wachezaji wengi kwenye maeneo ya winga wa pembeni, winga wa kulia, winga wa kushoto, kwenye kifua pale nambari 10, lakini pia kuongeza nguvu kwenye nafasi ya ushambuliaji. Akiingia Mukwala, mzee wa Mkwara ameingia pale kuongeza nafasi ya competition kwenye nafasi ya ushambuliaji, lakini pia Fred Kouablan akiwa amebaki. Na hivyo ni ishara kwamba tayari klabu ya Simba wanataka kutengeneza nafasi ya ushambuliaji kuwa bora. Lakini pembeni kama nilivyokuambia, Joshua Mutale ameongezeka kina ameongezeka Okejepha.